DJ la hip hop na amechapa hip hop fulani za Kenya Mwezi. Amekamilisha na kibao cha Salmin Swagoma inaitwa Don't Act Like You Know Me, kutokea alikuwa anafanya kazi na OMG. Na kwa nini nimemtaja huyu jamaa bana?
Ndio.
Conboi kamvamia Kinanga Ubaga, yani Motra the Future baada ya kumdisi kwenye diss track yake ile ya Macrown.
Motra.
Yes, kamrushia sana maneno, unajua zile, kamkanda sana, unajua zile.
Kanda sana.
And mi binafsi sijapendezwa na sipendezwi na kinachoendelea, by the way.
Mimi nimesema kesho ndo nitalizungumza jambo hili kinaga ubaga.
Yani kwa tuliacha
Sijui hata sasa hivi mimi nafikiri sio swala.
sio swala.
Tunaweza tukaliunganisha tu.
Yes, yani
Kwa sababu ukifuatilia ile kitu, to me it makes sense. Wewe nataka nianze wangu kusikia wewe wakati umeliona, umelionaje, umelisikiaje?
In short, mimi sijapendezwa na kinachoendelea sasa hivi kwenye mziki wa rap na hip hop, hasa kwenye hii diss track ya Motra the Future ambayo imeenda na imegusa maisha ya watu wengi.
Ndio.
Unajua diss track bana waga zinamgusa direct mtu ambaye amekudisrespect kwa namna moja ama nyingine, si ndio?
Ndio.
Unapojaribu kuunganisha watu wengine ambao maybe wapo karibu na huyo mtu ama wanajuana, unawakosea heshima wao, which is wao hawakuwepo. Na ndicho ambacho nakiona kwa Conboi alicho mind Kanabino. Kanabino amemind yeye kuingizwa kwenye issue ambazo hakuwepo. Kanabino yeye kamind kuonekana ameenda kuimbwa while yeye hajawahi hata kumgusa Motra the Future kwa engo nyingine. Unaelewa eh? Ndio maana akawa amemtafuta Motra akamtumia ile voice, na japokuwa imeminywa sana maneno machafu na vitu kama hizo, lakini Kanabino kama kamind.
Ndio. Ndio.
Na mimi binafsi nikaona, was it necessary kugusa washikaji ambao hawajakugusa wewe? Unaelewa zile. Mimi ninavyojua diss tracks inakugusa wewe direct.
Ndio.
Umenizingua haja na kutengenezea diss track na kugusa wewe haja the credible, kama alivyofanya K-Dot kwa mshikaji wetu Drizzy Drake. K-Dot hakuingiza watu wengine kwenye diss track yake, hakumweka Future huko, hakumweka sijui Lil Baby, Lil Nas X na wengine, lakini aliyemzingua ndo ameamua kudeal naye.
Dili na yule ambaye amekuzingua.
Ukifuatilia kwa kina hii issue ilianzia wapi, huwezi kupata majibu. Wao wasanii wanakutana kwenye mbanga zao, sijui walikoseana wapi. Lakini recent kuna clip moja ilitembea, Moni Central Zone akiwa anachana na vitu kaa hizo, then kamention pale Motra the Future.
Unajiita the future sijui nini.
Yani umekaa kwenye mziki muda mrefu bado unaitwa hivyo na vitu kaa hizo.
Unajiita wewe the future, sure.
So baadaye kaenda Motra the Future katengeneza diss track inaitwa My Crown.
Mazishi.
Kapiga mule ndani, kagusa watu. Country mule ndani. Sijui nini na nini. Sasa Kanabino kaja juu. Juzi nilikuwa nakwambia kitu. Mimi na Motra tunapiga story. Ni mshikaji wangu. Lakini kwenye diss track kuna vitu nikaona, mbona kama havijakaa sawa. Kuna siku nilikuwa napiga story na wewe nikakwambia sometimes hizi diss track hazina faida yoyote kama hautakuwa na consistency nzuri na kazi zako na watu wakazijua. Yani hupati faida kama ukiwa mtu wa diss track tu alafu ukitengeneza ngoma zako labda hazipokelewi vizuri. Wengi tunafahamu uwezo wa Dizasta Vina. Mimi natumiaga muda mwingi sana kumsikiliza yule jamaa kwa sababu mashairi zake na tungo zake zimejificha sana, lakini zina make sense. Yule jamaa anaimba sana, lakini watu huwa hawampi masikio kwenye kila anachokifanya. Lakini recent alivyokuja kuingia kwenye beef na tuseme tena sio beef, majibizano yeye pamoja na Rapture, watu wakaanza kumfuatilia Dizasta Vina ni nani, akaanza kuzungumziwa kwa watu wengi na vitu kaa hizo. Motra the Future amekuwa akifanya diss track mara nyingi sana, sio tu hii ambayo sisi tumesikiliza ya juzi, nyingi sana. But that time wakati Khaligraph Jones ame disrespect Bongo, Motra the Future alikuwa miongoni mwa watu ambao alitengeneza diss track, na huko mtaani wamempa jina la King of Diss Track, yaani kwamba when it comes to diss track, mzee Motra the Future umwezi. Lakini je, that music inakutengenezea wewe pesa kufika mahali ambapo unapataka wewe kama msanii? No disrespect kwa Motra the Future, lakini natamani kujua ili tujue kabisa kwamba bwana Motra the Future akitengeneza diss track zinamlipa sana pesa kuliko kutengeneza ngoma zake. And sometimes kumjibu mtu wala si swala, kunyamaza ni swala zuri zaidi. Yani uogopi, kinaogopesha zaidi mtu akikuzingua alafu usipomjibu.
Ndio.
Lakini akikuzingua alafu ukamjibu, kwanza unaonekana ni dhaifu, kwa sababu utajibu mangapi haja, uta clear the air kwa watu wangapi haja.
Ndio.
Diss track ya Motra imegusa, mimi binafsi sijaipenda, nisiwe mnafiki, na sijaipenda kwa sababu wamegusa vitu personal za watu, unaelewa, sijui.
Ni kama hujaipenda hivi maana Sawa sawa.
Alafu kwa nini pia sijapenda? Kwa sababu nimemuona Motra akifanya diss track nyingi sana kuliko kupush kazi zake. Yaani diss track zinakuwa nyingi sana, which is mimi binafsi natamani kuona hiyo nguvu ya dakika 7 aliyotumia kuandika diss track angetumia kutengeneza ngoma mbili pale za hip hop zimekamilika. Sasa hivi mimi ningekuwa nazungumzia kuhusiana na muziki wake. Ama kama alikuwa anataka kutengeneza diss track, angewadisi watu kwa mfumo wa ngoma ambazo mimi hata miaka 4 nitakuja kuzisikiliza. Nitakupa mfano mzuri wa goma moja linaitwa Tatu Bila la kwake Nature Saki Roboto. Ile ngoma ilikuwa diss track. By that time imetenganishwa wa TMK, ikaja TMK Wanaume Family na Wanaume Halisi. Ilikuwa ni diss track ile ngoma, lakini mpaka leo kuna mtu anashindwa kuisikiliza kwa sababu kuna watu walitukanwa mule ndani. Kuna watu walizungumziwa maisha person. Hakuna, ilitengenezwa kwa mfumo wa ngoma tu, lakini ikiwa na diss watu fulani. Ngoma kama Wanaume Kama Mabinti ya kwake Lady Jaydee, ile ni diss track kwa baadhi ya rappers, siwezi kuwataja, wengine wana majina yao. Lakini ukisikiliza mpaka leo una feel kwa sababu bado ni mziki unaoishi, haujagusa vitu personal vya mtu. Kwa hiyo mimi binafsi nataka nimshauri Motra the Future.
Ndio.
Najua nitakuwa nimeshachelewa sana kwenye kumshauri kwa sababu ana mipango yake, lakini natamani asiwe anazifanyia sana kazi diss track kuliko anavyofanyia kazi muziki wake. Yaani asiwe anajibu sana kila shambulio ambalo linamfuata yeye. Na sina imani kama anapaswa sana kufurahia jina la King of Diss Track. Zaidi alipaswa kufurahia labda King wa muziki wa rap na hip hop, King wa freestyle na vitu kaa hizo, kwa sababu hiyo King wa Diss Track haitampa mafanikio makubwa zaidi kama atakuwa anatengeneza muziki na utafanya vizuri. That's all.
Ah, okay.
Yani noma, noma, noma.
Noma, noma. Habari?
Ni nzuri.
Mimi naitwa Haja kutoka Bongo FM. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Paulina
Paulina kutokea wapi?
kutokea Tarime.
Tarime. Sasa Paul, leo umeshiriki Cheza Pesa we? Leo umeshiriki Cheza Pesa?
Eh,
Mara ngapi?
mara mbili.
Ah, muda gani?
Mbendo siukumbuki.
Ah. Sawa. Sasa Paulina, mimi ninayo furaha bwana Mshua amekutangaza wewe na wengine kushinda shilingi 50,000 mchana huu.
Ah,
Ndio.
eh.
Vipi, unaguna unashangaa hapo?
Siamini, labda nione.
Unatumia simu kubwa au ndogo?
Ndogo.
Ndogo.
Eh.
Haya, ukikata hapo utaangalia, ukiona uniambie pia tu nikupigie. Sawa?
Haya.
Haya, Paulina.
Ulikuwa unataka kusema Tarime.